Sasa hapo tubaki na Nandy kwa sababu tumemwongelea Nandy.
Na Zuchu. Au Nandy kwanza, Zuchu baadaye.
Nandy kwa sababu Nandy si ndio humo humo anaingia na huyo.
Ndio humo anaingia na Zuchu hivi.
Yeah.
Mimi jambo letu mfanye bana kazi hapo.
Ah, wafanye kazi ya pamoja.
Yep.
Sasa Nandy bana, huko mitandaoni kwenye moja ya kuna moja interview anafanya huko mitandaoni na inaenda kwelikweli, nikasema lazima tushare na baadhi ya watu ambao
Kumechafuka. Nilegeze kifungo kwanza.
maana hali ya hewa nayo inatuchanganya.
Inatuvuruga mvua za utelezi.
Balaa sana, mara jua mara mvua.
Hatuelewi.
Sasa ndugu yangu Nandy bana kaongea vitu vingi sana.
Yes, nimefuatilia pia interview yake.
Ya, vitu vingi sana ikiwamo
Mimi nitaka kushangaa kwamba ongea interview nzima asizungumzie pete.
na mimi hapo kwenye pete hapo. Hapo kwenye pete hapo. Watu wamuuliza bwana, pete vipi? Mtu elekeze situation ya pete ilikuwaje?
Ilikuwaje? Mbona tuelewi mkanganyiko mpaka wanaibuka na mashahidi wa Yehova huko wanashuhudia.
Watu kwamba watu wanasema bwana hiyo pete ilipotea kwenye namna gani?
Eti
Kwa sababu wanasema pete ya ndoa haivuliwi.
haivuliwi. Na kwa nini uvue?
Haivuliwi.
Kwamba kwa nini uvue pete ya ndoa?
Kwa nini uvue pete ya ndoa?
Bora hata ya uchumba sawa. Ya ndoa unaitoaje?
Kwa hiyo watu wakawa wanaongea bana, pete ya kwake imepotea. Lakini kwa nasikiza msimamo, I mean statement ya Nandy ni ipi? Ndio akawa ameitoa akasema bwana, pete walikuwa wameenda safarini, wamefika sehemu, ya wamefika sehemu.
Okay, yes. Kwenye mkutano.
Ilikuwa ni mkutano, Ya, kwenye mkutano Dodoma.
Walienda mkutano, unajua mkutano Dodoma huko.
So huko ndio imepotelea hiyo pete.
Haijapotelea huko.
Imepotelea wapi?
Alivyoeleza Bi Nandy. Sawa.
Yeah.
Kwamba walikuwa mkutanoni na walienda na gari yao binafsi, yeye na mume wake binafsi. Na mume wake ndo alikuwa na drive. Kwa hiyo baada ya mkutano kuisha ikabidi warudi Dar es Salaam Na gari.
Na gari.
Alikuwa na drive nani? Ni Billnass. Sasa Nandy akawa anasikia uchovu, anataka alale. Pete zilikuwa zinamtia kero kero fulani kwa sababu zile pete kuna moja ni kubwa, sijui na kitu gani kingine. Kwa hiyo ikabidi azivue ili awe comfortable kulala. Akavua pete kama mimi ninavyovua hivi shwa pale kwenye kile kidude cha kuwekea kama ni vitu pale karibu na nini? Wewe unajua mambo ya magari haya.
Hapa kuna sehemu ya kuwekea labda vichupa nini, glass na nini.
Ngoja mimi yangu sije nikapoteza bure na mimi yangu nirudishie. Akabidi aweke zile pete apate fanya nini kulala. Kwa maelezo yake, safari mpaka Dar es Salaam, mpaka nyumbani kwao, sio ni Mbweni, sio ni Mbezi, mimi sielewi. Gari kapakiwa haraka haraka ile kwamba bado ana usingizi, kashuka kaenda kulala. Sasa ndo kesho yake sasa azitafute pete azivae. Sio unaelewa? Kabidi kuitafuta gari haipo. Kumbe gari mume wake alitoka, ilikuwa ndio siku ambayo mume wake anataka atoke na ile gari. Kwa hiyo kwenye gari pete hazipo. Kumbe gari ilienda service ikaenda na kuoshwa. Unajua gari masafa marefu lazima ikafanywe service na kuoshwa.
Sawa.
Kurudi pete hazipo, kumuuliza mama yake, mume wangu vipi, mimi mbona sioni pete zangu? Ikabidi mwanaume aanze kufuatilia. Yeye na dereva waende kule palikofanyika service, hawakuzipata, kule car wash hakuna. Kwa hiyo wakabaki na sintofahamu kwamba labda ni wale watu wa service ama watu wa car wash, lakini mpaka hivi sasa hawajazipata. Akaulizwa pete zina gharama gani, akasema sijajua, anajua mwenyewe mume wangu. Hapana, tuambie wewe pia unaweza ukawa basi otea. Kwenye milioni 12 hivi zinafika.
Okay.
Hey! Sio mimi tu hapa. Eti mume wangu hii shilingi ngapi? Ai, hii hata kipotea hata kupata hata stress.
Wewe unaona Ikipotea hata ulizi.
Natoaje tangazo sasa kama nipoteza pete bwana?
Usemi chochote.
Ai, kwanza ishapauka tayari.
Unaweza ikipotea hata usijue imepotea. Hey. Sasa,
Akasema almost milioni 12. Kwa hiyo ndo ikabidi wale watangazaji wasema, kwa hiyo unahisi mtu akienda kuuza anaweza kafikia huko, sijajua, lakini gharama yake ndio hiyo. Ndio maana hata aliweza kutangaza dau kubwa kwa sababu hizo pete mbali na kwamba ni za thamani kubwa, kwamba zimenunuliwa kwa gharama kubwa, lakini pia zina ukumbusho muhimu kuhusiana yeye na mume wake Billnass.
Alisema milioni 10 Ambaye anatoa zawadi.
Ya atakayezipata.
Yeah.
Lakini pete kwa makadirio zina gharama kama shilingi milioni 12.
Okay.
Wewe kwako ndio zile pete zile ndio zile za shilingi 3000. Hapo mumba anapunguzwa. Pete yako ile ya uchumba unaomba na nini?
Ya, hapo.
Hapo tu 3000 mumba anapunguzwa. Ah, bro, haishuki kweli.
Hiyo haishuki ndugu yangu.
Kwanza hiyo haipauki. Sasa ushaimba pete 3000, kwa nini sipauke?
Kwanza mambo usipojua, kwanza wewe umeenda kununua pete na unauzwa heleni. Na moja kushtuka baada, bwana kumbe heleni.
Kumbe heleni.
Na pia yeye, yeye bwana yani wewe mwenyewe hujui hata vitu vyenyewe unavyovinunua.
Ila mimi nasema Kama kweli Nandy anatafuta hizi pete kama ukumbusho wake na Billnass ni halali. Watoto wamepitia mengi ujue.
Yeah.
Wamepitia mengi, eka eka za kutosha.
Sana. Sana.
Kwa hiyo at least kama kuna kijiukumbusho kiwepo. Lakini na wewe Nandy, kwa nini ulivua pete? Kwani kuna shida gani kulala na zile pete?
Hapo hapo. Mimi nilikuwa napataka hapo.
Yaani kwa nini uvue pete?
Hapo Sami ulikuwa napataka.
Ulishindwa nini kulala na zile pete?
Wewe mwanamke umeolewa, una ndoa.
Ndio.
Ndoa ya Nandy ina mwaka au na miaka?
Ni miaka, tuseme ni miaka.
Miaka miwili.
Yes, miaka miwili.
Inafika miaka miwili.
Inafika miaka miwili, yes.
Yeah. Sasa wewe umeolewa, mke wa mtu, mpo kwenye gari na mpenzi wako. Sijui kama kuna watu wengine kwenye gari.
Walikuwa wawili.
Walikuwa wawili. Of course safari ya kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam ni ndefu sana. Kwanza kiusalama tu, mtu ambaye uko naye ambaye anaendesha gari ulikuwa hutakiwi kumwacha awe peke yake, wewe ulale.
Ndio.
Itakiwa wote mkae macho ili umpe support yeye asisinzie mkapata ajali barabarani. Iko cha kwanza.
Ndio.
Mwenzio kakuoa, kakuvesha pete ya thamani, pete mbili, si ndio?
Ya uchumba na ya ndoa.
Ya, thamani yake milioni 12. Umeveshwa kwenye kidole chako. Yaani usingizi gani huo unaokufanya wewe usiupate mpaka ukavua? Basi pete hazikutoshi maana yake. Yaani kama pete na kunyima wewe comfortability ya kukaa, maana yake pete haikutoshi.
Yes.
Yeye pete ilikuwa haimtoshi, ndio maana akaamua kuzivua. Kama hazikutoshi, kwa nini usingemwambia mpenzi wako aliyokuvesha pete tangu siku ya harusi miaka miwili, pete zipo kidoleni, wewe uende kuzivua kwa sababu tu unahisi haupo comfortable?
Eti kwa usingizi gani?
Hapo thamani ya pete haijaonyeshwa. Na pete ni kitu cha thamani sana sana sana. Zinabarikiwa zile kabla mjaveshana.
Yes.
Zinapewa baraka kubwa kwa sababu ndio agano lenu la ndoa liko pale.
Kabisa.
Pete unaveshwa kwenye kidole chako, ithamini.
Ndio maana pete haivuliwi mpaka pale ambapo mtatokea mmeachana ama mmoja katangulia mbele za haki.
Ehe.
Sometimes pia, si ndio?
Yeah. Sasa sawa. Hapo kwenye pete kuvua tu.
Au waliachana kwa muda.
Kwa muda.
Wanatupa maswali.
Kuna watu huko mitandaoni wanaongea mengi. Kuna mtu anakwambia pete hazivuliwi. Kama pete ilivuliwa maana yake ni sehemu ambayo yeye hakutakiwa kuonyesha kwamba kaolewa.
Yeah. Okay.
Au kuficha. Au kuficha ile mtu huenda kuna mtu alikuwa naye anajua kabisa kaolewa, lakini hebu vua hizo pete bana.
Sasa. Kwa sababu unaambiwa pete ndio utambulisho wa mtu, mume ama mke wa mtu.
Zinanitia akili. Yeah.
Unaweza usitembee na cheti ama usitembee na alama usoni nimeolewa, lakini pete ndio utambulisho kwamba umeolewa au umechumbiwa.
Ndo kabisa kabisa. Ya sasa watu
Miaka miwili hujavua pete, umekuja kuvua juzi na zinapotea.
na huenda pia alikuwa anazivua. Ila kwa sababu tumejua anazivua kwa sababu zimepotea. Huenda akawa anazivua labda. Kwa sababu mwisho wa siku kila kitu kina mwisho. Na kuna marefu sio na ncha. Ndio hicho. Kuna siku wewe unavuaga sawa, lakini siku hiyo umevua zikapotea
Ati kwenye gari.
kwenye gari. Na kupotea sasa kwenye gari pia na wasiwasi. Huenda Billnass pia anamfundisha somo mkewe kazichukua.
Labda.
Yaani wewe mimi nimekufisha pete ya milioni 12 unavua vua, hii ndo ndoa yetu. Ngoja nikukomeshe. Kazi chukua.
Kwani Billnass havuagi?
Sasa kwa nini zipotei?
Sababu sisi tunajua wenye tabia hizo asilimia kubwa wanaovuaga pete ni wanaume.
Ni wanaume, sio wanawake.
Yeah. Na hiyo ni kawaida tu, lakini na mwanaume akivua pete hiyo kwake ni kawaida. Hauwezi kusikia anasema vibaya.
Yeah.
Lakini kwa mwanamke ukivua pete, ndugu yangu wewe mwanamke wewe, lazima yani utasemwa.
Sasa mwanaume sasa unakuta kazi ngumu.
Ndio maana hata kwa Nandy imekuwa ni rahisi kila mtu kuzusha la kwake. Kwa sababu si kawaida mwanamke ukuta wanawake wengine wanavaa pete za ndoa mpaka siku anavua, imetengeneza shimo, imechimba.
Unakuta mwanaume kazi bana. Sasa unafanya kazi ngumu.
Unakuta mtu ndoa yake na miaka 30 na kitu, siku ya anniversary hajai kuvua pete.
Huyu mtu anachanganya changanya rangi nini, sio kwa nini uvue pete? Unazivua kwanza, unachanganya rangi, zege, cement na nini.
Lakini nilimsikia pia anazungumza anasema kwamba eti yeye na mume wake hawaishi kisanii, wanaishi kiwanandoa. Yaani hata majambo wanayoyapanga wanapanga kiwanandoa. Kwa bado wanapendana.
Kuna kupendana kivo. Hapo.
Alizungumza akasema yeye na mume wake kuna wakati pia wanakumbushana kwamba bwana, kumbuka sisi ni wanandoa. Kuna wakati pia yani skendo zinakuja zikiwa zinakuja zinachungulia kwa mbali. Bwana sisi ni wanandoa. Hautakiwi kuchafuka. Sio, unanielewa? Kuna wakati pia wakimwangalia mtoto wao wanasema bwana tukumbuke sisi ni wazazi. Kwa hiyo kuna wakati pia anasema Nandy kwamba mbali na yote hayo, sio, unanielewa, lakini bado wanaishi kwa ile kwa kukumbusha kama sisi ni wanandoa tu, hatusisi ile maisha kisanii, tuishi kama wanandoa, tunaishi kama wazazi.
Yeah.
Yaani kuna wakati pia ile ndoa yao inawakumbusha nyie ni watu fulani. Mtoto wao anawakumbusha ni watu fulani.
Sawa.
Sasa wewe unavuaje kwa mfano?
Aya. Kwanza Nimesema Billnass huenda kwa pia kamkomesha mke wake.
Labda kazificha.
Kazificha maksudi kumkomesha. Na milioni 12 pia anaweza akaichukua yeye afa akamuonyesha.
Au labda kuna jambo linakuja, maana yake nayo labda amekuja kwa staili ya pete. Maana sisi hatuelewi. Labda kuna jambo linakuja, tunatengenezea sisi tutajuaje. Kwa hiyo limekuja kwa staili ya kupoteza pete.
Lakini Nandy inaonekana yuko serious.
Kwa hiyo ni kiki.
Inaonekana yuko serious Nandy lakini.
Iko serious hii issue bwana, haiwezi kuwa kiki.
Haya.
Kwa hiyo kwa wewe ambaye unazo pete bwana, hata kama ni baba Naya, mrudishie tu, ameshajifunza kutokana na tofauti baina yangu mimi na wewe.
Ila Nandy yani wewe pete umeziweka kwenye gari kuanzia safarini, unafika Dar, unatoka unaenda kulala, unaamka mumeo anatoka na gari anaenda kuifanyia service. Wewe umelala tu.
Umelala tu. Hata uone kama mkono ni mwepesi.
Wewe umelala tu ushtuki. Ah, jamani, hem tuziheshimu hizi pete. Pete ni kitu cha muhimu sana, msichukulie poa.
Yes. Yeah.
Msichukulie poa sana. Na huyo hao walipelekwa kufanya service, hapo hapo ndo pete zimepotea. Kama ni kweli pete zimechukuliwa, basi hapo hapo kwenye service pete zimeondoka.
Zimechukuliwa. Au kwenye couch.
Au kwenye couch. Yaani kokote ambako gari ilienda, kwa sababu Billnass alikuwa hana idea kwamba pete zimewekwa pale. Na yeye pia anahisi hapo. Lakini kiusalama jamani, Nandy mko kwenye safari.
Hivi unahisi kwamba Billnass kipindi mke wake anavua zile pete yeye hakuona? Ah bwana, hebu wakati wetu turudi tu nyuma, twende mbele, tusimame pale pale kwenye kituo.
Ah, pengine sasa
Hivi unafikiri basi mpaka mke wake anazivua zile pete kaziweka mpaka muda wote, mpaka anashika ile gia anafanya anaweka parking, kitu, alikuwa hazioni pete kwa sababu ile sehemu kwenye kile kishimo iko karibu na ile dude ile ya gia, parking, drive, reverse. Waga, yani ni majirani. Kwa hiyo kama ukishika hapa lazima tu kwa dereva mzuri vilivyomo kwenye ile dude utaona. Kuna wakati pia nahisi hata dereva alikuwa anachukua simu anarudishia pale pale, kwani hakuziona? Narudi kwenye pointi yako, mimi naweza nikakuunga mkono, labda pia ameziweka hifadhi ili kumfundisha mkewe somo kwamba takiwa uheshimu pete hazivuliwi ovyo.
pengine pia ya
Kwani ulikuwa uzioni Billnass eti baba Totorimi?
kwa nini pete yani se nyona kinyenye. Haya, sawa. Sawa. Huyo huyo Nandy na yeye ndo anajifanya anatoa ushauri kwa Zuchu.
Tena kuna nini?
Yani yeye ndo aliulizwa kuhusu Zuchu akasema mimi Zuchu si, yani hajawahi kumpa ushauri wa mitandaoni mambo yani
Ah, okay. Kwa hiyo sisi kwamba hawaongei.
yani wanawasiliana wale lazima wanawasiliana vizuri. Ila ule ushauri wa mitandao, yani kushauriana kwenye mitandao kule bana, mambo hayataki kwa sababu yeye tayari ni mke wa mtu, ana Nandy wanaongea tu vizuri mambo mengine, lakini haya mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii yeye wala hawasiliani nayo.
Ah, kwa hata issue ya Zuchu kuolewa, hata Nandy hajaamua hata kuwa kama mshenga ampe ushauri kidogo jinsi ya kudumu kwenye ndoa.
Hiyo hajataka.
Asivue pete kama yeye.
Hiyo Nandy hajataka hiyo.
Hajataka hiyo.
Swala la Mondi na Zuchu ukiliingilia ujipange.
Lakini wanaongea. Lakini wanaongea yeye na Nandy, yeye na Zuchu.
Wanaongea tu vizuri. Na wanaongea kwa sababu unajua kwa sababu gani kuna hapo kuna connection. Jux rafiki yake Diamond.
Diamond, yes.
Jux rafiki yake Billnass.
Yep.
Kwa hiyo Billnass na Diamond
Lakini Zuchu na Nandy hakuna kaurafiki hapo. Kwa nini na wanaume zenu ni marafiki?
urafiki labda wapo wanaongea
Kwani ngoja nikuulize swali. Kwani Billnass na Diamond hawana urafiki?
Wana ushikaji.
Wana ushikaji? Sasa kwa nini Zuchu na Nandy msiwe washikaji sasa mkashaona mambo ya ndoa?
Wanawake kase mmoja siku moja tu, wakikaa hiyo hiyo siku moja wamaliza, yani wameanza paka kukaa saa 1 mpaka saa 12 jioni. Lazima kuna mmoja atamkanyaga mwenzie.
Lakini narudi pale patamani sana pia kama kweli Zuchu kwenye ndoa, kuwa karibu na Nandy. Nandy pia alikuwa mshenga kwenye harusi ya Jux, kwa hiyo sio mbaya, huenda akawa ni mshauri mzuri wa ndoa. Sasa ndoa sasa hivi inamea tu. Ni vile tu kwamba swala la pete limeweka mkanganyiko.
Yeah.
Lakini nasikia Billnass naye ana wivu. Nandy alisema bwana.
Billnass,
Nandy alisema bwana, Billnass una wivu. Kumbuka mimi kuna siku nilizungumza hapa.
wivu lazima uwepo.
Ukishaamua kumwoa mtu maarufu ndio yale kina Majizo, tunarudi Majizo na Lulu. Jitahidi kucontrol wivu wako.
Jipange tu.
Unaambiwa Billnass bwana, kuna baadhi ya nyimbo za Nandy anaziwekea wivu jinsi ambavyo mke wake anashuti. Na si kuweka wivu tu, bali anapunguza mpaka vipande vya video.
Safi, safi kabisa.
Mfano mzuri ni ngoma ya Da Nandy aliyofanya na Alikiba, lakini pia ngoma ya Sugar ambayo video yake imetoka, lakini sio video ile kwamba kamili, lakini ile video ya kudance.
Safi. Ndio. Ile wanacheza cheza ile.
Unaambiwa bwana, ile siku Nandy alipigiwa simu na Billnass. Akaambiwa vipi, uko wapi? Niko na shoot, nitumie. Yaani nimekuja na hii kitu makusudi ko inaonekana pia hata bwana harusi huyu hana imani kivile na mke wake.
Safi, safi kabisa.
Siwezi mimi niko kazini, mume wangu anipigia simu, mke wangu vipi Sami, niko kwenye studio na shoot. Nitumie video unavyoshoot.
Kwani umeolewa wewe?
Kwamba huniamini.
Wewe umeolewa?
Sasa hiyo sijui hivi mimi sijui nimeolewa hata sijui.
Na mambo tu mfano mume wangu mimi anipigia simu.
Sijui nimeolewa.
Haya, sawa.
Kwani yeye mume anasemaje?
Tumuulize kwanza.
Au unatokea sasa ndugu yetu labda yeye anampigia simu sasa au ana mke wake yule ndugu yetu yule, sio yule ndugu yetu.
Yeah.
Vipi niko bwana, ongea na malizia hapa, niko namaliza malizia natangaza hapa. Hebu nitumie voice. Hebu niambie redio yenu inapatikana mtandao upi nikusikilize kama kweli unatangaza.
Wapi nikusikilize?
Na ame download sasa hivi.
Huyu
Anamsikiliza muda wote.
Anamsikiliza muda wote.
Kuna wakati pia labda ajue, kuna wakati anajua kama mke wake anatoka kazini saa 11. Labda mwanamke anasema bado niko kwenye kipindi, afu yeye muda huo yuko online muda wote.
Na siku hizi pia
Kumbe uelewi maana yeye kuweka hiyo nini ile. Wewe ndugu yetu naye ana wivu.
posti zimekuwa nyingi, posti zimekuwa nyingi. Unajua mtu ambaye anakuposti We, acha.
Posti zimekuwa nyingi.
Na
Kwani yeye ndugu yetu anasemaje?
shukuru Mungu, mimi nakwambia wewe mwanamke kama unapata mwanaume anakuposti karibia na sikukuu. Kwa sababu mwanamke ndio anamposti mwanaume karibu na sikukuu ili apate hela, lakini kama mwanaume wako anakuposti karibia na siku za sikukuu, uwe mwanaume.
Usiniambie.
Nakwambia kabisa uwe mwanaume.
Hivi kweli alimposti karibia na sikukuu?
Aha.
Alimposti?
Ukuona?
Ilikuwa ni sikukuu gani?
Sikukuu hii ya kuchinja.
Ndo alimposti.
Karibu karibia akamposti pale.
Sio kipindi kile anaumwa.
Ndio kwani hivi karibuni tu hapa kapostiwa.
Kumbe. Akaandikiwaje?
Na akili timamu, mtu kaposti na akili timamu.
Akaandikiwaje? Akaandikiwaje?
Unataka niseme? Mimi ningesema anakimbia.
Sema basi. No, no, no.
Unajua akasemaje?
Yes, mimi namaliza.
Unajua kaandikaje? Lonely.
Lonely. Hey! Unaambiwa no adabu, no Sami. Till next time tuna sign out.